Baada ya kutiwa muhuri kuna shaking hapo inakuja. National Sunday Law itangazo. Malaika wanne wameshikilia pepo nne, upepo usivume juu ya nchi, maanake vita. National Sunday Law zitangazwe, vita vianze, ili watu wa Mungu waweze kutiwa muhuri. Ndio maana tumesikia kwamba hiki ni kipindi cha kufanya maandalizi na kujitahidi kujionyesha kuwa tumekubaliwa na Mungu. Soma andiko.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Mtumishi kaa hapo. Testimonies volume 5.152 paragraph number 2. Inasema wakati malaika wanne walionekana wakishikilia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, inasimamia Sunday law. Pepo nne za nchi walikuwa wamezuia Sunday law, uvumi huo, hiyo conflict isikuja kwa watu wa Mungu. Mpaka lini? Endelea kusoma tusikie.
Inasema hivi, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai
Safi. Akaonekana malaika ambaye alikuwa na muhuri ya Mungu aliye hai.
akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari
Safi. Soma. Nini? Akiwaambia msiidhuru nchi wala bahari, msiachilie hizo pembe nne, msiachilie hizo pepo nne za nchi, msiachilie mpaka lini? Soma.
wala miti, hata atakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Wala miti. Aha. Simamia pale. Kumbe tunaishi katika kipindi ambacho malaika wanne wanashikilia pepo nne za nchi zisivume juu yetu mpaka watu wa Mungu waweze kutiwa muhuri. Sasa ni akina nani watakaotiwa muhuri? Wakorintho wa pili, Timotheo wa pili ndio nzuri. Timotheo wa pili 2, nipe mstari wake ni wa 19. Kwa hivyo malaika wanne ambao maandiko yanasema wanashikilia pepo nne za nchi zisivume juu ya nchi ili watu wa Mungu waweze kutiwa muhuri. Kumbe ni Sunday law, ndio maana haijatangazwa hadi kwa sasa, ili kwamba tuweze kutiwa muhuri. Soma andiko inasemaje?
2:19 Timotheo wa pili.
Inasema
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama,
maandiko yanasema msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
wenye muhuri hii,
Na timu yetu ya makambi imekuwa kama misingi, imekuwa ni kama misingi ikiharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Maandiko yanasema msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye eti wenye eti wenye, na malaika wanne wanashikilia pepo nne za nchi ili watu wa Mungu watiwe.
wenye muhuri hii, wenye muhuri hii, wenye muhuri hii watie muhuri.
Sasa msingi wa Mungu umesimama, wenye muhuri nini?
Bwana awajua walio wake, Bwana awajua walio wake.
Hati alafu aha.
Tena tena, kila alitaja jina la Bwana na auache uovu.
Oh, kumbe watu wa Mungu wanaotiwa muhuri ni watu ambao wamerudi katika msingi na ni watu ambao vile vile wanaendelea kuacha uovu. Maana kuna uwezekano huelewe misingi lakini ukose kuacha uovu. Na ndio maana Timotheo hiyo hiyo wa pili 2 soma mstari wake na 15 inasemaje?
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu,
Sasa maandiko yanasema wacha tuweze kujitahidi kujionyesha kuwa tumefanyaje?
tumekubaliwa na Mungu.
Sasa swali ambalo nafaa kujiuliza sabato ya leo, je, umekubaliwa na Mungu? Mungu anajua uko wapi? Mungu anajua uko hapa? Na je, Mungu amekukubali? Jitahidini kujionyesha kuwa mmekubaliwa na Mungu. Alafu
Mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari.
tena watendakazi wasio na sababu ya kutahayari, watendakazi wasio na sababu ya kutahayari ama jambo la kulaumiwa. Kumbe hiki ni kipindi ambacho tunahitajika tuweze kujitahidi kujionyesha kuwa tumekubaliwa na Mungu, tena watendakazi wasio na sababu ya kutayari. Kwani watendakazi wasio na sababu ya kutayari, Mungu anawaagizaje katika neno lake? Waraka wa kwanza wa Yohana 2, nipe mstari wake ni wa 15. Watu ambao wanatua muhuri katika kipindi hiki lazima wawe ni watu ambao wamerudi katika foundations za kweli. Na jambo la pili, lazima wawe ni watu ambao wameacha uovu.
na anasa za dunia. Soma andiko inasemaje?
Msipende dunia
Maandiko yanasema msiipende dunia
wala mambo yaliyo katika dunia.
wala mambo yaliyomo katika.
Katika dunia.
Kumbe watu ambao wanatiwa muhuri, maandiko yanasema wasipende wala mambo yaliyoko katika.
Wasipende dunia katika dunia.
Malizia andiko.
Mtu akiipenda dunia,
Kama kuna mtu ambaye atarejea katika misingi na bado anaendelea kuupenda dunia,
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
kumpenda Baba hakumo ndani yake
Maana kila kilichopo duniani, yaani tamaa ya mwili, yaani tamaa ya mwili, yaani tamaa ya mwili,
ni nini? Hate hate. Kuna uwezekano jidai ya kwamba wewe ni mwana matengenezo na bado uko na tamaa ya mwili, hauridhiki na mke wako. Unatengenezea kona gani? Unatengenezea kona gani? Unatengenezea kona ya Githurai ama ni Kitengela? Eh? Maana maandiko yanasema wale ambao wanatiwa muhuri lazima uache uovu, na tunakuja kuangalia. Malizia andiko msomaji.
na tamaa ya macho, na kiburi cha uzima, na kiburi cha uzima, na kiburi cha uzima.
Na tamaa ya macho hate hate. Sisi naona matengenezo tuko na kweli. Hii ndio movement ya kipekee kama mtumishi vile ambavyo ametuonyesha, na kiburi cha uzima. Hakuna movement nyingine ambayo itamaliza kazi isipokuwa hii kiburi cha uzima. Testimonies volume 5 page 215, anzia paragraph number 4, alafu tafsiri 216 paragraph 1.
50
5T anzia 215.4 alafu teremke hiyo 216.1.
hivi.
Naam.
Sasa ni lazima tujilinde sisi wenyewe na watoto wetu
Maandiko yanasema sasa kama waona matengenezo, watu ambao wameelewa misingi foundations zao katika kipindi hiki cha kutiwa muhuri, lazima tufanye sisi matayarisho pamoja na watoto wetu. Malizia andiko.
bila mawaa kutoka kwa ulimwengu.
Safi.
Nasema sasa ni lazima tufue mavazi yetu ya tabia
Lazima sasa tufue mavazi yetu ya nini? Lazima turekebishe katika tabia zetu. Kwa nini?
na kufanya meupe katika damu ya mwana-kondoo.
Safi.
Sasa ni lazima tushinde kiburi,
Sasa ni lazima tushinde.
tushinde kiburi, tushinde kiburi,
Sasa ni lazima tushinde, maana huo ndio mtego wa kwanza, na kiburi ndicho kilifanya shetani haweze kuondolewa mbinguni, ni kiburi. Lazima tushinde kiburi. Malizia andiko.
shauku na uvivu wa kiroho.
Shauku na uvivu wa kiroho, yaani unyonge wa kiroho, lazima tushinde. Malizia andiko.
Ni sasa kwamba lazima tuamke na kufanya juhudi madhubuti
Maandiko nasema sasa ni kipindi ambacho ni cha kuamka, kwa sababu wokovu wetu umekaribia. Malizia andiko.
kwa ulinganifu wa tabia.
Safi.
Leo kama mtaisikia sauti yake,
Kama leo tutasikia sauti ya Yesu, hatufai kufanya mioyo yetu kuwa migumu, maana kuna wale ambao walikuwepo zamani walifanya mioyo yao kuwa migumu na wakangamiziwa jangwani.
msifanye migumu mioyo yenu.
Malizia andiko.
Tuko katika hali ya kujaribu sana, tukingoja, tukitazamia kutokea kwa Bwana wetu.
Aha. Safi. Aha.
Ulimwengu uko gizani, ulimwengu uko gizani.
Ate tunaambiwa lazima tureflect tabia ya Yesu, maana ulimwengu uko gizani. Alafu
Lakini nyinyi ndugu, asema Paulo, hamumo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi.
aha, soma, malizia andiko msomaji.
Daima ni kusudi la Mungu kuleta nuru kutoka gizani, furaha kutoka huzuni, na kupumzika kutokana na uchovu kwa ajili ya nafsi iliyongoja yenye shauku.
Aha, alafu safi. Aha, malizia andiko.
Unafanya nini ndugu
Sasa swali anauliza, unafanya nini ndugu?
katika kazi kubwa ya maandalizi?
Ate katika
Unafanya nini ndugu katika kazi kubwa ya maandalizi?
anauliza ni maandalizi gani umefanya? Umefanya kazi gani? Ama ni maandalizi gani umefanya katika kipindi hiki cha maandalizi? Ni juhudi zipi ambazo umechukua katika kipindi hiki cha kujiandaa? Malizia andiko msomaji.
Wale wanaoungana na ulimwengu, wale wanaoungana na ulimwengu
Ate wale ambao tayari wamekwisha kuelewa kweli na misingi yao, lakini wanaendelea kuungana na ulimwengu. Soma.
wanapokea ukungu wa kilimwengu
Wanachukua tabia modi ya kiulimwengu, alafu
na kujitayarisha kwa ajili ya alama ya mnyama,
eti na kujitayarisha kwa ajili ya alama ya.
alama ya mnyama.
Kumbe unaweza kujidai ya kwamba wewe ni mwana matengenezo, lakini kulingana na tabia zako ni tabia za kidunia. Maandiko yanasema unajiandaa kupokea alama ya mnyama. Unaweza kuwa hapa na bado uko na alama ya mnyama. Malizia andiko msomaji.
Wale wasiojiamini, wanaojinyenyekeza mbele za Mungu na kutakasa roho zao kwa kutii kweli, hawa wanapokea umbo la mbinguni na kujitayarisha kwa ajili ya muhuri wa Mungu.
Wale wasiojiamini. Safi. Soma. Aha. Safi. Kumbe vikundi ni viwili. Kuna wale ambao wanachukua modi ya kiulimwengu, tabia za kiulimwengu, Wanajiandaa kwa ajili ya alama ya mnyama. Wengine nao ni watu ambao wamekubali Kristo katika maisha yao na ukweli waliopewa wameudhihirisha katika maisha yao, au wanaandaliwa kuchukua muhuri ya Mungu na kuwa candidate wa mbinguni. Malizia andiko msomaji.
Wakati amri inapotoka na muhuri kuchochewa, tabia zao zitabaki kuwa safi na zisizo na doa kwa milele.
Safi. Aha. Halafu teremka ya chini. Now is the time to prepare the seal of God. Tunapomalizia hiyo quotation inasema sasa ni kipindi cha kujiandaa, 216.2. Sasa ni kipindi cha kujiandaa.
Inasema hivi, sasa ni wakati wa kujiandaa.
Aha. Kwa hivyo tunaambia kwamba hiki ni kipindi cha kufanya preparation, kipindi cha kujiandaa. Malizia.
Muhuri wa Mungu hautawekwa kamwe kwenye paji la uso la mwanaume au mwanamke.
Sasa tunaambiwa muhuri wa Mungu ambao malaika wanne wanashikilia pepo nne za nchi zisivume ili watu wa Mungu waweze kutoa muhuri. Tunaambiwa huo muhuri wa Mungu hautatiwa katika kipaji cha nani?
Mwanamume au mwanamke, mwanamume au mwanamke
Eti cha nani? Yaani hautatiwa kwa kipaji cha mwanaume au kumbe wokovu sio wanaume peke yao.
au mwanamke,
Health reform, matengenezo ya afya sio ya wanaume peke yao, hata wanawake wanahitaji waweze kuhusika.
wanaume peke yao kuhusika.
Ama hata nyinyi hampendi kwenda mbinguni, unataka kwenda mbinguni. Kwa hivyo hiyo sio kazi ya wanaume peke yao. Pia kazi ya mahubiri sio ya wanaume peke yao, ni kazi ambayo tumekabidhiwa na Mungu. Malizia andiko msomaji.
Muhuri wa Mungu
Sasa tunaambiwa muhuri wa Mungu
hautaweka kamwe kwenye paji la uso la mwanamume au mwanamke mchafu.
hautawekwa katika kipaji cha mwanaume au mwanamke ambaye ni mchafu, bado hajarekebisha mienendo yake, tabia zake.
Mchafu
Ndiyo tutaelewa kweli zote, ndiyo tutaelewa foundation zote, lakini je, kweli ambazo tumezipokea tunaishi sawasawa na kweli hizo? Malizia andiko msomaji.
haitawekwa kamwe kwenye paji la uso la mwanamume au mwanamke
Tunaambia kwamba muhuri wa Mungu hautawekwa kamwe katika kipaji cha mwanaume au mwanamke ate mwenye tamaa, alafu ambaye anaendelea kupenda ulimwengu.
mwenye tamaa, mwenye tamaa, anayependa ulimwengu. Haitawekwa kamwe kwenye paji la uso la mwanamume au mwanamke wa ndimi za uongo, wa ndimi za uongo, wa ndimi za uongo,
Safi. Hatua ndimi za hatua ndimi za. Ukiwa Kitengela unaulizwa uko wapi, unasema uko town, na uko Kitengela na bado unajidai wewe ni mwana matengenezo.
hatari,
Aha, endelea kusoma tusikie.
na mioyo yenye udanganyifu
Na mioyo ambayo ni midanganyifu, kila mtu anajua hapa, maana Mungu amepea kila mwanadamu akili ya kutambua. Kila mtu anajua hapa ya kwamba Yesu kama angekuja saa hii, kila mtu anajijua kama angeenda ama angeachwa. Na ndio maana wakati ambapo Yesu atarudi mara ya pili, tulikuwa tunazungumza jambo hilo mahali fulani, wakati ambapo pia Yesu atarudi mara ya pili, si ya kwamba atasema wewe enda, wewe ingia katika raha yangu, wewe usiingie. Kila mtu atajikatia hukumu peke yake. Kila mtu atajikatia hukumu peke yake. Na ndio maana maandiko yanasema waovu watakapoona utukufu wa Kristo watakimbia katika miamba, maana wanajijua. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye Yesu ataambia hapana, wewe usiingie, wang'ang'ane. Hapana, mtu atajikatia hukumu peke yake.
Peke yake
Na ndio maana waovu watasema hukumu yako ni ya haki.
ni ya haki.
Watamwambia Yesu, hukumu yako ni haki, maana ulitupea muda wa kutubu, lakini tukakosa kutubu. Ndio maana hata hapa kila mtu anajijua. Malizia andiko msomaji.
Wote wanaopokea muhuri
Wote wanaopokea muhuri
lazima wawe bila doa mbele za Mungu, lazima wawe bila doa mbele za Mungu,
hate, kumbe wale ambao wanapokea muhuri lazima wawe bila ndoa mbele za nani?
mbele za Mungu.
Malizia andiko.
Wagombea mbinguni, wagombea mbinguni.
Ate wanaitwa raia ama candidate wa mbinguni. Malizia andiko.
Songa mbele kaka na dada, songa mbele kaka na dada zangu.
Aha. Safi.
Ninaweza tu kuandika kwa ufupi juu ya mambo haya.
Simamia pale. Hata dada White alipoonyesha jambo hilo anasema hamngeweza tu kuandika hivyo, maana alikosa ni lugha gani atakayotumia ili kueleza. Kwa hivyo tunaishi katika kipindi ambacho tunahitajika tuweze kufanya mabadiliko katika tabia zetu na katika Mienendo yetu. Maranatha page 98 paragraph number 2. Maranatha kanisa. Maranatha page 98 paragraph number 2. Maranatha page 98 paragraph number 2. Na wale ambao wanaandika, unaposoma katika kitabu cha Zaburi 16 mstari wake wa 3 inasema watakatifu wa Mungu walioko duniani ndio walio bora. Kwa hivyo tunaishi katika kipindi ambacho tunahitajika tuweze kufanya marekebisho katika tabia zetu kwa ajili ya maandalizi wakati mlango wetu wa rehema unapoenda kufungwa. Tuishi sawasawa na kweli ambazo Mungu ametufunulia. Hebu soma hiyo, inasemaje?
Inasema hivi, tuseme kwamba leo Kristo angetokea katika mawingu ya mbinguni,
Safi. Maandiko yanasema jichukue leo katika akili yako ya kwamba Yesu ndio huyo ameanza kutokea mawinguni hapa. Chukua ni kama video, chukua ni kama picha hiyo, maneno imefanyika saa hii. Kwa Yesu nasema jichukue saa hii, Yesu ametokea hapa mawinguni. Soma.
ambaye angekuwa tayari kukutana naye.
Ni wangapi? Ni nani angekuwa tayari kukutana naye? Ni swali anauliza. Malizia andiko.
Tuseme tunapaswa kuhamishwa katika ufalme wa mbinguni
Sasa tuseme saa hii ambayo tumekaa hapa kwa hii makambi ya Kitengela ya kwamba tunataka kuhamishwa, kuingishwa katika ufalme wa mbinguni. Soma.
jinsi tulivyo, jinsi tulivyo.
Ate ya kwamba tunataka kuingizwa katika ufalme wa mbinguni jinsi tulivyo hapa, venye hata hatujavaa nguo zimefanana, kila mtu nguo yake yake, venye pia hatujafanana. Endelea kusema tusikie.
Je, tungekuwa tayari kuungana watakatifu wa Mungu
Je, sasa tunaulizwa, tungekuwa tayari kuungana na malaika? Wewe ungekuwa tayari? Mimi ningekuwa tayari kama Yesu angetokea saa hii, wakati ambapo hauko mwaminifu katika zaka na sadaka, upelekwe mbingu ambayo imetengenezwa na dhahabu, wakati unamwibia Mungu ukiwa hapa duniani. Si utatumia kiboi kubomoa hiyo kubomoa dhahabu uteremke nayo duniani. Malizia andiko tusikie.
kuishi pamoja na familia za kifalme,
Kuishi pamoja na familia ya kifalme, eti watoto wa mfalme wa mbinguni.
watoto wa mfalme wa mbinguni?
Alafu je,
Je, umefanya maandalizi gani kwa ajili ya hukumu?
tunaulizwa ni maandalizi gani tunafanya kwa ajili ya hukumu? Tunaishi katika kipindi ambacho ni cha hukumu ya walio hai. Ni maandalizi gani ambayo tunafanya kwa ajili ya hukumu yetu? Malizia andiko msomaji.
Je, umefanya amani yako na Mungu?
Je, tumefanya amani ama wewe umefanya amani yako na Mungu? Malizia andiko.
Je, unafanya kazi pamoja na Mungu?
Je, unafanya kazi pamoja na Mungu ama unafanya kivyako? Malizia andiko msomaji.
Je, unatafuta kuwasaidia wale walio karibu nawe,
Je, unatafuta kuwasaidia wale walioko pamoja nawe ama kazi yako ni kuwasengenya? Ni kuwasengenya. Wewe bado unajidai kwamba wewe ni mwana matengenezo, lakini kwa kijiji, kwa plot, wewe ndio number 1 kwa kusengenya. Watu wanakosa unaendaka kanisa gani? Malizia andiko msomaji.
wale wa nyumbani kwako,
Wale wa nyumbani kwako.
wale walio katika ujirani wako, wale ambao unakutana ambao hawaitii amri za Mungu?
Malizia. Safi.
Je, tunajitayarisha kukutana na mfalme?
Je, tunajitayarisha kwa ajili ya kukutana na Yesu, maana arudi ama narudi upesi. Malizia andiko. Umemaliza?
Na
Tunajitayarisha kwa ajili ya kukutana mfalme. Kwa hivyo wapendwa, hiki ni kipindi ambacho tunahitajika tuweze kufanya matayarisho kwa ajili ya kutiwa muhuri na kwa ajili ya hukumu. Tujiandae kwa ajili ya hukumu. Ufunuo 14 msomaji, mstari wake ni wa 12. Mungu angependa tuweze kuishi maisha ambayo ni maisha ya utakatifu. Soma andiko inasemaje?
Ufunuo
Ufunuo 14:12. Hapa
hapa ndio penye subira takatifu,
maandiko yanasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa wazishikao amri za Mungu.
hawashika amri za Mungu na imani ya Yesu.
Kumbe lazima tukuwe na imani ya Yesu, na pili tuweze kuzishika amri za Mungu. Tuweze kushika amri za Mungu. Kwa nini tunaambiwa tuzishike amri za Mungu na tuwe na imani ya Yesu? Isaya 51, nipe mstari wake ni wa 7. Na katika kutiwa muhuri kuna condition, kuna condition kutiwa muhuri. Hauwezi ukapokea muhuri ya Mungu kama uko katika foundations za kweli au uko katika misingi ya kweli.
Hawezi kupokea muhuri ya Mungu. Tunakuja kuangalia hiyo. Soma hiyo, inasemaje?
Inasema hivi, nisikilizeni nyinyi mjuao haki,
Safi. Maandiko nasema nisikilizeni ninyi mjuao haki. Na Zaburi 11:3 inauliza kama misingi ikiharibiwa mwenye haki atafanya nini? Maandiko nasema nisikilizeni ninyi mjuao haki. Soma.
watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu,
Eti watu ambao moyoni mwao mko na, eti watu ambao moyoni mwao mko na, kumbe wenye haki vile vile moyoni mwao wako na sheria za nani?
mna sheria yangu, mko na sheria yangu ya Mungu
Sasa huko kwetu kuna watu ambao wanaitwa msamaha wa dhambi, sijui kama wako huko. Wanasema sheria
ziliisha.
wanasema wao ni wenye haki, sheria ziliisha. Lakini Isaya inasema nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwao mna sheria yangu. Kumbe watu ambao ni wenye haki mioyoni mwao wako na sheria ya Mungu, wako na sheria ya Mungu. Sasa katika kutiwa muhuri, vikundi ni viwili, vikundi ni viwili katika kutiwa muhuri. Kuna wale ambao wanatiwa muhuri ya Mungu au wanaitwa candidate wa mbinguni, maana wanaishi sawasawa na ukweli ambao wamefunuliwa, na kuna kikundi kingine ambacho kinapokea muhuri, lakini huo muhuri sio muhuri ya Mungu. Mtu atafanya uchaguzi. Yeremia 3, nipe mstari wake wa 3. Hauwezi kataa muhuri ya Mungu ukose kupokea ya shetani. Soma hiyo, inasemaje?
Inasema hivi, kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa.
Safi. Maandiko yanasema kwa sababu hiyo manyunyu na mvua ya masika. Maana kama haujapokea manyunyu, kama upokee manyunyu hauwezi kupokea pia mvua ya masika. Na tuliangalia kwamba tunaishi katika kipindi cha manyunyu kutoka 2001. Malizia andiko msomaji.
Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa,
Maandiko yanasema kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, maana manyunyu yanatusaidia kurekebisha tabia zetu na kuelewa foundations zetu, misingi yetu, na kufanya matayarisho kwa ajili ya kumlaki mfalme. Lakini kuna wale ambao manyunyu yamezuiliwa kwao, na ndio maana bado hawajarudi katika misingi. Malizia andiko msomaji.
wala hapakuwa na mvua ya vuli.
Wala hapakuwa na mvua ya vuli.
Hata hivyo ulikuwa na kipaza uso cha kahaba,
Hata hivyo tulikuwa na kipaji cha uso cha, tulikuwa na kipaji cha uso cha.
cha kahaba, cha kahaba, ulikataa kutayarika
Malizia andiko. Ulikataa kutayarika, maana yake kukubali kweli za msingi. Kumbe kuna muhuri mara mbili, kuna muhuri ya Mungu na kuna muhuri ya mwanamke kahaba. Ufunuo 17 mstari wa 5. Vikundi ni viwili. Na unaweza jidai kwamba wewe ni mwana matengenezo, lakini kulingana na tabia zako katika kipaji cha uso wako uko na muhuri gani? 17:5 inasemaje?
na katika kipaza cha uso wake.
Na katika kipaji, maana muhuri vile vile inatiwa katika kipaji, muhuri ya Mungu inatiwa katika kipaji. Kwanza shikilia hiyo Ufunuo 14:1 ndio watu waweze kuelewa. Ufunuo 14 mstari wa kwanza, muhuri ya Mungu vile vile inatiwa katika kipaji. Soma hiyo inasemaje?
Kisha nikaona natazama huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Aha. Soma. Soma katika oh, kumbe kuna wale ambao walionekana 144,000 walionekana wameandikwa jina la Baba na Mwana katika kipaji cha uso, katika kipaji ama katika vipaji vya nyuso walikuwa wameandikwa majina mangapi?
Zao. Mawili matatu.
Sio mata. Kumbe 144 sio wana utatu, sio wana utatu kama Davidian wanavyokiri. Rudia hiyo 14 verse 1 inasemaje?
Inasema hivi, kisha nikaona natazama huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000
Safi. Amen. Soma. Watu 144,000.
pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Soma. Wenye jina lake na jina la baba yake. Kumbe katika vipaji vya nyuso zao walionekana wameandikwa jina la Baba na Mwana. Na ukisoma Samueli wa kwanza 25:25 inasema jina ni tabia. Kwa hivyo walikuwa na tabia ya Yesu ambayo pia ndiyo tabia ya Baba. Na ndio maana ukisoma Ufunuo hiyo 14 mstari wake wa 3 inasema hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila ndio wanaomfuata mwanakondoo kila endapo.
Aendako.
Kumaanisha wale ambao wanatiwa muhuri lazima katika tabia zao wamdhihirishe Kristo. Lazima wamdhihirishe Kristo. Rudi katika andiko ambalo tumesoma.
Inasema hivi, na katika kipaji cha uso wake
Soma. Na katika kipaji cha uso wake vikundi ni viwili. Kuna wale wanapokea muhuri ya Mungu, maana muhuri ya mwanakondoo, na kuna wengine wanapokea muhuri ya mwanamke kahaba. Soma andiko msomaji.
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Halikuwa na jina limeandikwa la kumbe, si hawezi tambua kwa haraka, hawezi tambua kwa haraka, maana siku ya Sabato ni suti na Biblia na vile vile ako na roho ya unabii, lakini maskini wa Mungu tabia zake hajaanguka katika mwamba ambaye ni Kristo.
la siri,
Malizia andiko msomaji.
hii Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Babeli mkuu, soma, simamia pale. Wacha sasa tuweze kuangalia huo muhuri ni muhuri wa aina gani. Last Day Event, page 219, paragraph number 4. Hauwezi ukatua muhuri wa Mungu kama uko katika madhehebu ambayo yameondokea misingi, ambayo yamedepart from the faith. Hauwezi kutoa muhuri ya Mungu. Hauwezi kupokea muhuri ya Mungu kama utakuwa kwa watu ambao wameondokea principles za kweli, misingi ya kweli.
LDE
Soma hiyo LDE page 219 paragraph number 4.
Paragraph number 4.
Alafu imetoka kwa Original Bible Commentary volume 4 page 1161.
Naam.
I think in paragraph number 3 pale. Lakini soma Last Day Event iko hapo tu.
Inasema hivi,
219 paragraph number 4 inasema,
punde tu watu wa Mungu wanapotiwa muhuri,
punde tu watu wa Mungu wanapotiwa, na tumeangalia malaika wanne ambao wanashikilia pepo nne za nchi.
muhuri,
Testimonies imetuambia ni Sunday law. Wameshikilia Sunday law ili watu wa Mungu waweze kutoa muhuri. Kwa hivyo hiki ni kipindi ambacho tunahitajika tuweze kujitahidi kujionyesha kuwa tumekubaliwa na Mungu, watenda kazi wasio na sababu ya kutayari, ili tuweze kutoa muhuri. Malizia andiko hilo inasemaje?
punde tu watu wa Mungu wanapotiwa muhuri
Punde tu watu wa Mungu wanapotiwa muhuri
katika vipaji vya nyuso zao,
katika vipaji conscience zao, soma
si muhuri au alama yoyote, si muhuri au alama yoyote
ate, sio muhuri au alama yoyote.
inayoweza
Kumbe muhuri sio alama inayoweza.
kuonekana, bali ni kutulia katika ukweli, bali ni kutulia katika ukweli, bali ni kutulia katika ukweli.
Malizia andiko ate, ate. Kumbe kama umeamini Mungu wa utatu hauwezi
Muhuri,
kutiwa muhuri. Kama umeamini Mungu wa utatu hauwezi kutiwa muhuri. Kama unasema zaka ni ya wakimbizi na maskini hauwezi
muhuri
kutiwa muhuri. Useme zaka ni wakimbizi utiwe muhuri. Kama vile vile unasema ya kwamba watu wa Mungu hawafai kujitenga na uasi, ni kuendelea kupigania katika organization ambayo imeasi, hauwezi kutiwa muhuri ya Mungu. Malizia andiko msomaji.
kiakili na kiroho,
Ate kiakili na kiroho,
hivyo hawezi kusogezwa, hivyo hawezi kusogezwa.
ate yaani kiasi ya kwamba huwezi kuondolewa katika hiyo foundation. Kwa nini?
Mara tu watu wa Mungu watakapokuwa wametiwa muhuri,
Mara tu watu wa Mungu atakapokwisha kutiwa muhuri.
yametiwa muhuri na kutayarishwa kwa ajili ya kutikiswa, itakuja.
Oh, kumbe baada ya muhuri kuna shaking. National Sunday Law ili kwamba iweze kupatikana, mateso iweze kuingia, ili kwamba iweze kupatikana ama kuonekana ni akina nani ambao ni wa kweli na ni akina nani ambao walielewa maana ya kurudi katika misingi ya kweli. Amosi 9, nipe mstari wake ni wa 9. Kumbe baada ya kutiwa muhuri kuna shaking hapo inakuja. National Sunday Law itangazo. Malaika wanne wameshikilia pepo nne. Upepo usivume juu ya nchi, maanake vita. National Sunday Law zitangazwe, vita vianze, ili watu wa Mungu waweze kutiwa muhuri. Ndio maana tumesikia kwamba hiki ni kipindi cha kufanya maandalizi na kujitahidi kujionyesha kuwa tumekubaliwa na Mungu. Soma andiko.
Kwa maana angalieni, nitatoa amri,
Kwa sababu angalieni, Mungu anasema nitafanyaje?
nitatoa amri, nitatoa amri,
Nitafanyaje? Amri moja ama amri nyingi? Amri moja. Nitatoa amri. Malizia andiko.
nami nitaipepeta nyumba ya Israeli.
Sikiliza, kumbe amri ambayo inakuja National Sunday Law ya kufanya nini?
Ni ya kupepeta
Ni ya shaking. Nitatoa amri ili niweze kuipepeta Nyumba ya Israeli. Malizia andiko.
Katika mataifa yote, mataifa yote
Katika mataifa, ndio maana inaitwa National Sunday Law, maana itakuwa katika mataifa.
yote, kama vile ngano ipepetwavyo katika ungo, lakini chembe moja iliyo ndogo haitaanguka chini.
Malizia andiko. Aidha, wale ambao watakuwa katika foundation za kweli, katika misingi ya kweli, hawawezi kuanguka, wataendelea kusimama. Ndio maana tumesikia kwamba muhuri ya Mungu sio muhuri ambayo inaweza kuonekana, bali ni watu kusimama katika kweli kiasi ya kwamba hawawezi kuyumbishwa. Huo ukweli ni ukweli gani ambao tunafaa kusimama kiasi ya kwamba hatufai ama hatuwezi kuyumbishwa? Counsels to the Writers and Editors, CW 53, paragraph number 1.
Inasema, niliona kundi lililosimama likilindwa vyema na imara,
Ellen White anasema alionyeshwa kundi lililosimama imara likilindwa. Soma.
bila kuonyesha uso wowote wote wale ambao wangevuruga imani mara ya pili.
Safi. Soma.
Mungu aliwatazama kwa kibali.
Mungu aliweza kuwatazama ilo kundi ambalo lilikuwa limesetu katika ukweli kiasi ya kwamba aliwezi kuyumbishwa. Mungu aliwatazama. Soma.
Nilionyeshwa hatua tatu:
Alionyeshwa hatua tatu.
ujumbe wa kwanza,
Walikuwa wamesimama katika platform ya ujumbe wa kwanza, wa pili,
wa pili na watatu wa malaika.
walikuwa wamesimama katika ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Malizia andiko.
Alisema, malaika wangu aliandamana naye, ole wake atakayehamisha kizuizi au kukoroga kipindi cha ujumbe hizi.
Safi. Malizia andiko.
Uelewa wa kweli wa jumbe hizi ni muhimu sana.
Aha. Alafu
Hatima ya nafsi inategemea jinsi itakavyopelekwa.
aha.
Nilishushwa tena kupita jumbe hizi, na nikaona jinsi watu wa Mungu walikuwa wamenunua uzoefu wao, ilikuwa imepatikana kwa mateso mengi na migogoro mikali.
Malizia. Aha. Safi. Simamia pale. Kwa hivyo ujumbe huo ambao ni ujumbe wa malaika watatu hapa ni ujumbe ambao utaweza kustahimili majaribu na mateso. Kumaanisha wale ambao watashinda majaribu yaliyoko mbele yetu lazima wakuwe katika jumbe hizo, na jumbe hizo ziwe zimedhihirishwa katika maisha yao. Wagalatia 2 mstari wake ni 20. Lazima wadhihirishe jumbe hizo katika nafsi zao, katika maisha yao. Kumaanisha jumbe hizo lazima ziweze kuwajalia neema, kuwasaidia wa reflect character ya Yesu kama jumbe hizo zilivyo. Soma andiko, nasemaje?
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala sio mimi tena,
lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu,
eti bali Kristo yu hai ndani.
ndani yangu.
Kumbe maana ya ujumbe wa malaika watatu ni kutubadilisha tuwe sawa na Kristo kitabia, tuwe sawa na Kristo kitabia. Early Writing page 88 paragraph number 3. Early Writing page 88 paragraph number 3. Alafu nisomee Luka 12, nipe mstari wake ni wa 30. Unipe pia Luka 12 mstari wake ni wa 30. Wale ambao wanatiwa muhuri ya Mungu lazima wakuwe wamedhihirisha, wanaenenda sawasawa na ukweli ambao Mungu amewafunulia. Alafu nisomee Luka 12:31 kwanza.
Inasema hivi, inasema, bali utafuteni ufalme wa Mungu
Inasema, aha, maandiko yanasema bali utafuteni ufalme wa Mungu.
na haya mtaongezewa.
Safi.
Msiogope enyi kundi ndogo,
Maandiko yanasema msiogope enyi kundi dogo.
kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme.
Amen. Oh, kumaanisha wale ambao watapokea muhuri ya Mungu katika kipindi hiki cha kutiwa muhuri sio watu wengi, ni kundi dogo. Maana Yesu aliangalia akaona kipindi cha mwisho watu wengi watakosa kureflect tabia yake na kuishi sawasawa na ukweli ambao amewafunulia, na hivyo basi watapokea muhuri ya mwanamke kahaba, kumaanisha tabia zao ni tabia za kiulimwengu. Hebu soma hiyo 88 paragraph number 3 early writing. Nasema niseme,
Inasema hivi, nilimuuliza malaika kama hakuna aliyesalia.
aliuliza kwani hakuna mtu ambaye amesalia? Soma.
Aliniambia niangalie upande mwingine,
Alimwambia aangalie upande mwingine,
na nikaona kampuni ndogo ikisafiri kwenye njia nyembamba.
akaona sio kampuni, ni kikundi. Hiyo Kiswahili inaweka vibaya. Kampuni tunakuja kuangalia kampuni ni hii, na sijui kama watu wa kampuni leo wametembea, maana ni vizuri tuguzie hiyo.
Hawezi kosa.
Kampuni ni hii, tunakuja kuangalia hii ndio kampuni.
Malizia andiko msomaji.
Inasema hivi, niliona kikundi kidogo
Safi. Alionyesha kikundi, kumbe wale ambao wako na kweli takatifu na wale ambao vile vile wanapokea muhuri ya Mungu ni kikundi.
kidogo kidogo ikisafiri kwenye njia nyembamba.
Malizia andiko. Walionekana wakisafiri katika njia nyembamba. Malizia andiko.
Wote walionekana kuwa wameunganishwa kwa udhabiti,
Eti wote walionekana kuwa wameunganishwa kwa udhabiti. Soma.
wameunganishwa pamoja na kweli katika mafungo,
Eti wameunganishwa pamoja na nini?
na kweli katika mafungo
Oh, kumbe kundi dogo ni watu ambao wameunganishwa na ukweli.
na ukweli.
Malizia andiko.
Malaika akasema, malaika watatu anafunga au kutia muhuri katika matita kwa ajili ya ghala ya mbinguni.
Malaika akasema, safi, soma. Alafu aha, safi,
Inasema kundi hili ndogo ilionekana kutojali, kana kwamba imepitia majaribu na migogoro mikali, na ilionekana kana kwamba jua lilikuwa limetoka juu tu kutoka nyuma ya wingu na kuangaza juu ya nyuso zao
alafu safi. Oh, kumbe kundi dogo ni watu ambao wamepitia migorogoro na shida nyingi, wamepitia migorogoro na shida nyingi, na ndio maana experience yao vile vile inafananishwa na experience ya Stefano.
na shida mingi.
Matendo ya Mitume 6, nipe mstari wake ni wa 5. Kundi dogo ambalo lilionekana, kundi dogo ambalo lilionekana limepitia majaribu na mateso mengi, na walikuwa na ujumbe wa kipekee, na waliunganishwa katika jumbe hizo, katika ukweli huo, na walidhihirisha tabia ya Kristo, maana yake waliishi sawasawa na ukweli waliofunuliwa. Kwa hivyo kazi yetu hatujaitwa tu kukemea dhambi, bali tumeitwa pia kuishi maisha ya utakatifu sawasawa na ukweli tuliopewa. Soma hiyo, inasemaje?
Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote, wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu,
Safi. Kumbe Stefano, maandiko anasema alikuwa amejawa imani na nini nyingine?
na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolai mwongofu wa Antiokia, ambao wakaweka mbele ya mitume.
Malizia andiko. Safi. Aha. Safi. Aha. Alafu ambao wakawekwa mbele ya mitume.
Na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao.
Safi.
Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu.
Aha. Soma.
Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
Alafu
Na Stefano akijaa neema na uwezo
na Stefano akijaa neema na uwezo.
alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Kumbe Stefano alikuwa anafanya ishara kubwa na maajabu katika watu, maana yake alikuwa na ujumbe wa kipekee. Malizia andiko.
Lakini baadhi ya watu wa
Lakini baadhi ya watu wanene hao walikuwa ni watu wa madhehebu, walikuwa wanashangaa huyu anafanya kazi kwa njia gani?
sinagogi
Malizia andiko.
iliyoitwa sinagogi la
Ambalo lilikuwa linaitwa sinagogi
Mahuru,
la Mahuru, ni starehe. Unaona? Huko kila mtu anakaa jinsi ambavyo anakaa.
anataka
Sinagogi la Mahuru. Starehe, starehe SDA.
wanavaa venye wanataka
Watu wanavaa vile ambavyo wanataka na msanii. Na kuburudika, burudika Sayuni, burudika, burudika. Nikiwa na Yesu ninaburudika. Unaburudika wakati viongozi wanavaa masketi kanisani na saluti. Tena Sabato pia imebadilishwa, mmeondokea kweli ambazo ni za msingi. Mumeingia katika kampuni, Sabato imebadilisha, mnasema leo ni Sabato ya kina mama na Sabato ya wazee. Ulisikia wapi Sabato ni ya kina mama na marinda? Ulisikia wapi na ni andiko gani? Biblia inasema siku ya Sabato ni Sabato kwa Bwana Mungu, sio Sabato ya wakina mama na sio Sabato ya wazee ama vijana ama pathfinder.
akina mama.
Hiyo ni Sabato ya Bwana na ni Sabato takatifu. Malizia andiko msomaji.
Inasema hivi, na la Wakirene na wala Iskanderia na wale wa Kilikia na Asia
Safi. Na la Wakirene, soma, na Waiskanderia na wale wa Kilikia na Asia, soma,
wakaondoka na kujadiliana na Stefano,
wakaondoka wakaungana katika uasi, maana walikuwa wameshirikiana katika uongo, wakafanya mkataba ili kwenda kujadiliana na Stefano. Malizia andiko.
lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima
Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima,
na huyo Roho aliyesema
eti na huyo Roho aliyesema.
naye
Kumbe hawangeweza kushindana na hekima ya nani? Ya Stefano.
ya Stefano.
Hawangeweza kushindana na hekima ya Stefano. Weka kamba hapo. Mathayo 11, nipe mstari wake ni 25. Kwani hekima ya Stefano ilikuwa ni hekima ya aina gani? Na ndio maana pia movement ambayo inamaliza kazi wakiwa na muhuri ya Mungu na wakiwa na kweli ambazo hawezi kutingizwa, kuondolewa, wakiwa na misingi ambayo hawezi kutingizwa kama kuondolewa katika misingi hiyo. Lazima pia wao wakuwe na hiyo hekima. Kwani hekima gani? 11:25 Mathayo inasemaje?
Wakati ule Yesu akajibu akasema,
Wakati ule Yesu akajibu akasema,
ninakushukuru Baba, Bwana wa mbinguni na nchi,
Yesu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi. Soma.
kwa kuwa mambo hayo uliwaficha wenye hekima na akili
Kwa sababu mambo haya uliwaficha wenye hekima na ndio maana unapoangalia hizi foundation ambazo tumekuwa tukiangalia katika makambi haya, wa kwanza kufunuliwa alikuwa nani?
na akili. Mkulima
Alikuwa mkulima na jembe. Mkulima. Yesu akasema, nakushukuru Baba, Muumba wa mbingu na nchi, kwa sababu mambo haya umewaficha
wenye hekima na akili
wenye hekima na akili. Malizia andiko.
ukawafunulia watoto wachanga.
Eti kuwafunulia watoto wachanga, watu ambao hawana vyeo, watu ambao hawana vyeo. Kwa nini Mungu afiche mambo hayo kwa watu wenye hekima na akili? CT page 380 paragraph number 3. CT page 380 paragraph number 3.
Inasema hivi, inasema na kwa kadri kubwa theolojia
Aha. Na kwa kadri kubwa
kama ilivyosomwa na kufundishwa
theolojia kama inavyosomwa na kufundishwa,
ni rekodi tu ya makisio ya kibinadamu
eti ni rekodi tu ya mapokeo ya, malizia andiko,
ikitumikia tu kutia giza,
eti ikitumikia tu kufanya nini?
kutia giza,
Eti ikitumikia tu kufanya nini?
kutia giza.
Na ndio maana kampuni hii ambayo inapatikana kwa 60 page 144 waliondokea kweli takatifu. Wachungaji leo wanaenda kusoma theolojia ndio wakuja kufundisha watu. Tunaambia kwamba theolojia inatumikia kupeleka watu katika giza. Malizia andiko msomaji.
Shauri kwa maneno yasiyo na maarifa.
Eti shauri kwa maneno yasiyo na maarifa.
Mara nyingi nia ya kukusanya vitabu hivi vingi si hamu sana kupata chakula cha akili na roho, bali shauku la kufahamiana na wafalsafa wa theolojia, nia ya kuwasilisha Ukristo kwa watu katika maneno ya kupendekeza ya kujifunza.
Safi. Aha. Alafu aha. Safi. Oh, ndio maana mhubiri atasimama siku ya Sabato sermon, atapeana story ya kwamba venye alienda Marekani, venye alipanda ndege akiwa anaenda sijui ni wapi, akiwa anaenda Asia kupeleka ujumbe, akiwa anaenda Marekani kupeleka ujumbe, vile alikaa kwa kiti na ni kwa ndege, wengine nao wamekaa katika viti zao. Akaona kila mtu anatazama TV yake. Sasa akiangalia kwa kiti chake hakuna TV, anakosa, kwani yangu iko wapi?
Na venye anapenda mke wake.
Na pia napenda mke wake. Sasa anakosa atafinya wapi ndio TV iweze kufanya nini? Iweze kutoka. Iweze kuinuka kama venye wengine kila mtu anaona TV yake yake. Anaita wale ambao wanatembea kwa ndege wakishughulikia watu. Vipi, kwani TV yangu iko wapi? Anamfinyia, anaona TV imetoka. Baada ya kumfinyia TV inatoka, anampanguza uso, anaanza kuona vizuri. Yaani kuliko wafundisha watu kweli ambazo ni za msingi, Sabato inafanywa ni siku ya hadithi za Abunuwasi. Msomaji, malizia kitabu cha Matendo ya Mitume 6, nipe mstari wake ni wangapi?
Naam.
6 ambayo tumemalizia.
Yes.
Mstari wake ni wa 10.
Inasema hivi, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye,
Safi. Hawakuweza kushindana hiyo hekima na hiyo roho aliyesema naye,
hata wakawashawishi watu waliosema,
hata wakawashawishi watu, na hapa ndio wanaingia. Maana hekima aliyokuwa nayo Stefano sio hekima ya kutoka theolojia. Ndio maana pia wale ambao wanamaliza kazi ya mwisho, hekima yao ni ya kutoka mbinguni, sio ya kutoka katika shule za theolojia, kutoka Jezebel. Malizia andiko msomaji.
tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu.
Sasa sikia, wakasema tumemsikia mtu huyu Stefano akinena maneno ya kumtukana Musa na nani?
Na Mungu
Wanasema hakuna Mungu wa utatu. Wanasema Mungu wa utatu ni shetani.
ni shetani.
Na kwa kweli huyo Mungu wa utatu ni shetani. Wakasema tumemsikia akinena mambo ya kumtukana Mungu.
Malizia andiko msomaji.
Wakawataharakisha watu na wazee na waandishi,
Wakataharakisha watu na wazee na waandishi,
wakamwendea wakamkamata,
wakamwendea, wakafanyaje? Kumbe vile vile waliweka mawakili,
wakawakamata,
wakamkamata Stefano. Malizia andiko.
wakampeleka mbele ya baraza,
Wakampeleka mbele ya baraza, halafu
wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema, wakawasimamisha mashahidi wa uongo, wakawasimamisha mashahidi wa uongo,
eti wakafanyaje? Watu wakafanyaje? Kumbe hapa tunaingia kampuni, wanakuja kusimamisha mashahidi watakaosema nini?
wa uongo. Mtu huyo haachi kusema maneno ya kukufuru juu ya mahali hapa
Mtu huyu aache kukufuru makanisa, hate speech. Wanatoa mafundisho ambayo ni ya kukufuru makanisa mengi.
mengine, maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapaharibu mahali hapa,
Malizia andiko. Aha. Soma. Yaani tumemsikia akisema huyo Yesu Mnazareti aliondokea hii makanisa yote, nimekuwa Babeli. Malizia andiko.
akisema atapaharibu mahali hapa
Akisemaje? Hata paharibu mahali hapa
na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa.
heti na kusibadili desturi tulizopewa na.
Na Musa.
Malizia andiko.
Watu wote walioketi katika ile baraza wakamkazia macho yao,
Safi. Wakamkazia Stefano macho yao, kwa sababu wamesikia kwamba kile ambacho anafundisha ni tofauti na vile ambavyo wanafundisha na makuhani na ubiri wao. Malizia andiko msomaji.
wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika, wakamwona uso wake kuwa kama uso wa malaika, wakamwona uso wake kuwa kama malaika
Hete hete. Kumbe walipomkazia macho waliona uso wake kama uso wa.
wa malaika.
Endelea kusoma.
Kuhani mkuu akasema, je, mambo haya ndivyo yalivyo?
Nini? Hao akauliza, kwani mambo hayo ndivyo yalivyo? Kwa hivyo Stefano alipoangaliwa, wakati alishtumiwa na mambo hayo, alipotazamwa uso wake ulionekana kama uso wa malaika, maanake tabia zake zilikuwa tabia nzuri. Je, ndio tuko na kweli, lakini tabia zetu zikoje? Tabia zetu ziko namna gani? Je, tumepokea muhuri ya Mungu? Je, tunafanya maandalizi kwa sababu marejeo ya Yesu mara ya pili? Hebu nisome Wakorintho wa pili 6 mstari wa 17. Wakorintho wa pili 6 anzia 14, msomaji, tumalizie hiyo. Inasemaje? Naona hata timekeeper ananakili. Kwa hivyo tuko sawa, tuko na amani na yeye. Soma
Wakorintho wa pili 6
14 na mpaka 17 inasemaje?
inasema hivi, msifungiwe nira pamoja na wasioamini,
Aha. Maandiko yanasema msifungiwe nira pamoja na wao wasio.
wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Malizia andiko. Kwa jinsi isivyo sawasawa. Halafu
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
pana urafiki gani kati ya haki na?
Na uasi?
Kumbe haki na uasi haiviwezi kuwa na mapatano, na tumeona ya kwamba wenye haki ni wale ambao wanarejesha misingi. Kwa hivyo watu ambao wako na haki hawawezi kuwa na mapatano na uasi, hawawezi kuwa na mapatano na uasi. Wale ambao wanarudi katika fundamental principles za kweli, nadhani mtumishi atakuja kuangalia, hawawezi kuwa na mapatano na wale ambao ni waasi, wameondokea imani. Malizia andiko msomaji.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na?
Na giza?
Tulipatiwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu kuwa kama nuru ambayo inafaa kuangazia ulimwengu. Lakini je, swali imetoka wapi leo? Watu wakati ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu wakachukua msalaba, na tuliangalia hata sio msalaba wa Yesu, ni wa mwivi ama mnyang'anyi. Maana wa Yesu ulikuwa umeandikwa anwani ya kwamba huyu ndiye mfalme wa.
Wayahudi.
Iko wapi hiyo maandishi hapa? Ndio tujue ni ya Yesu. Na mnaringa na msalaba ya mwizi. Malizia andiko msomaji.
Inasema hivi, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Safi. Alafu
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
naye kumbe wale ambao wameamini kweli takatifu hawezi kuwa na ushirika na wale ambao hawaamini.
Hawaamini.
Davidian. Hawezi kama mnaamini hizi kweli, kama mnaamini mko na ujumbe wa malaika watatu, hamwezi kuwa na ushirika na wale ambao hawaamini. Lakini kwa sababu mko na imani moja na wao, ndio maana pia Mungu ambaye mnamwabudu ama Mungu ambaye mnamfundisha ni Mungu wa utatu kama wao. Ndio maana mko pale na mnafundisha watu wapiganie ndani. Ndani ya nini? Malizia andiko msomaji.
Inasema hivi, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Safi. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na nini?
Na sanamu.
Leo kampuni vile vile wamekataa ujumbe wa malaika watatu na wamekataa amri za Mungu. Wameleta fundisho la utatu Na wamechonga vile vile masanamu. Watu kama unataka video nitakuwekea. Wamechonga masanamu. Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na masanamu? Malizia andiko msomaji.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Safi.
Kwa hiyo tokeni kati yao,
Kwa hivyo tokeni kati yao, eti tukatengwa nao, asema.
mkatengwe nao, asema Bwana. Asema Bwana.
Kumbe maandiko yanasema wale ambao wanaendelea kuondokea kweli za msingi, wale ambao wanaendelea kuondokea foundation truth, foundational truth, tunafaa kujitenga na wao. Tujitenge kwanza na dhambi zetu, na jambo la pili tujitenge na wao. Na kama ulijitenga na wao kabla hujajitenga na dhambi, vile vile muda huko neema iko. Ni kipindi cha kufanya matayarisho kwa ajili ya kutiwa muhuri, tuweze kudhihirisha tabia ya Mungu kikamilifu. Tunaomba. Baba yetu uishiye mbinguni, Baba wa milele, Mungu wa pekee wa kweli, tunakushukuru kwa wema wako na kwa vile ambavyo unaendelea kutufundisha njia zako. Asante Yesu mwana wa Mungu kwa vile ambavyo umekuwa katikati yetu, umeweza kutupa maneno ya uzima ambayo yanatuandaa kwa ajili ya marejeo yako mara ya pili. Katusaidia katika udhaifu wetu katika kipindi hiki cha kutiwa muhuri. Asante kwa neema yako, zaidi ya yote kwa nafasi ambayo umeweza kutupa katika muda mchache uliobaki, ili kwamba tuweze kufanya matayarisho, ili tuweze kutiwa muhuri, ili tuwe tumethibitika katika kweli ambazo umeweza kutufunulia. Katusaidie tuweze kuishi sawasawa na ukweli uliotupa. Katusaidie ili kwamba tuweze kusimama imara katika mwamba ambao huwezi kutingizwa, maanake katika kweli kuu. Katusaidie vile vile tukaendelea kuzijua njia zako, kaendelea kunong'oneza katika mioyo yetu, katika mafikira yetu, katuandae kwa ajili ya kupokea muhuri wako Kristo katika kipindi hiki cha kutiwa muhuri. Tunaomba ukaendelea kuwa pamoja nasi na kutuongoza. Watumishi ambao wanakuja baada yangu, kaweza kuwa pamoja na wao, kawatumie kama ulivyotumia manabii pamoja na mitume wa zamani. Tunaomba kwa machache na ni katika jina lako Kristo Bwana wetu tunaomba kwa imani. Amina.